Wakati zile CD zilikuwa za kwanza, zile za kamba zile inaitwa namna gani? Compact. Nilienda Kisumu na nikanunua hizo, nikaona ni kweli, sijui walinifanya namna gani. Kutoka tu kwenda kufika kwa stage, napata nimebeba mchanga kwa karatasi na nilinunua hizo, nilinunua compact. Sasa nikashinda, nilikuwa naangalia wapi, na niliona wakiweka hizo kwa kapu yangu hivi. Sasa mimi nataka kuingia kwa gari, nataka kuangalia, napata nimebeba mchanga na sijui mahali nilikuwa nimenunulia. Huyu mtu hata kurudi hapo atapata kweli? Bwana asifiwe. Haleluya. So saa zingine unaweza kuona umepewa kitu, lakini unapoendelea unapata kumbe una. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kubarikiwa nyinyi kutoka kwa sehemu nyingine na kuelekea sehemu nyingine. Huwezi kufanya kazi ya ukuhani na mafuta ya pasta, lazima upewe tu mafuta ya ukuhani. Na ndipo sasa pia silazimishi uje hapa kwa maombi. Kama hutaki kuwaombewa kama kuhani na wewe ni pasta, basi ukubali, tutachagua kuhani wa assembly hiyo ambaye atahusika na maneno ya ukuhani, na wewe ufanye tu administration. Bwana asifiwe. Katika kitabu ambacho nataka kusoma, nitaanzia kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 21, alafu nitafika mstari wa 26. Nataka kusoma mistari hii sita kwa njia ambayo mtaelewa. Hata mkienda nyumbani mtaweza kuhubiri. Hata kama hutasoma tena utakumbuka yale nimefundisha leo. Amen. Huu mstari wa 21 unasema mambo ya Yesu mwenyewe: mmesikia walivyoambiwa watu wa zamani kwamba usiue, yeyote atakayeua atapaswa hukumu. Bwana asifiwe. Yesu anasema watu wa zamani waliambiwa wasiue na wakiua watahukumiwa. Twende mstari wa 22. Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote atakayemkasirikia ndugu yake ama dada yake atapaswa hukumu. Tena yeyote atakayemwambia ndugu yake raka atapaswa kujibu kwa baraza la Wayahudi. Lakini yeyote atakayesema wewe mpumbavu atapaswa hukumu ya moto wa jehanamu. Raka ni ile hasira ambayo iko kwa kiwango, ni neno la Kigiriki. Raka ni ile hasira imeshapanda na imefikia kiwango cha wewe kufanya kitendo.
Inaitwa usuda.
Ya usuda.
Usuda.
Usuda. Sasa ulikuwa umekasirika na hasira ikaanza kupanda polepole. Sasa inapoanza kupanda polepole, kuna mawazo yanakuambia vile unafaa uact kufuatana na ile usuda hiyo, kwa sababu ingine kuambia twanga yeye ngumi, ingine kuambia mtusi, huja tusi. Sasa umefikia kiwango cha kufanya kitendo, hiyo inaitwa raka kwa Kigiriki. Yaani hasira yako imeanza, hamaki imeanza kupanda, lakini hujaamua what to do. Hiyo ndio inaitwa raka. Ukipanda sana na mtu aende kushtaki, ulipanda sana ukasirika, ulikuwa unataka kumuumiza, utashtakiwa. Kwa sababu kama angetoka ungefanya hasira, ungefanya kitendo. Sasa ikiruka tu hapo, sasa ikifika mwisho, unajua sasa utatamka neno lolote, kwa sababu sasa hasira yako imefika, imepita raka. Sasa utatamka ama utachukua hatua ya kutwanga mtu, ama utamuita mpumbavu au mjinga au sili au nini. Sasa hapo hasira sasa imepita raka, imeenda kwa kiwango cha hatua.
Na